E24 Online TV.
Usiwepo tu kwenye shughuli zenu za sanaa. Moyo wenu wa upendo uwepo pale mtu anapopata matatizo ya aina mbalimbali, pamoja na hili la umauti ambalo hili hatuepukani nalo. Uwe msanii, usiwe msanii, uwe padri, uwe mwenyekiti, uwe rais, haya ni mapambo tu. Kufa wote hapa tutakufa, lakini kikubwa tuangalie tunakufa kufaje. Yaani hili ndio tulipigie mstari katika kifo chetu, tunakufa kufaje? Yaani njia ya kuufikia huo mauti. Basi tuishi kwa wema, tuishi kwa kusikilizana, tuishi kwa kusaidiana. Nimewapenda sana, mmekuja kwa wingi. Na siku nyingine lakini nitoe angalizo tu, kwa sababu unajua ukishakuwa mwenyekiti ndio unaishi na jamii. Haijalishi jamii hiyo inapatikana kwenye njia gani. Wote hapa mimi ni wananchi wangu. Hata huko mnakoishi na maana kuna wenye viti, lakini ndio serikali. Pale ambapo pa kunyosha tutatengeneza katika kunyosha, tuifundishe jamii. Pale pa kusifia tutasifia, kwa sababu tunaona yale mnayoyafanya yanatija kwenye jamii ambayo sisi tunaisimamia. Mpendane kwa dhati. Tulikaa na marehemu siku moja, nimekaa naye pale tunaongea, najisikia vibaya. Yaani mimi kama kiongozi najisikia vibaya. Marehemu kumbe alikuwa na marafiki wengi kiasi hiki. Yaani marehemu yeye kumbe alikuwa na marafiki wengi kiasi hiki. Inahuzunisha. Yaani huo ndio ukweli. Yaani inahuzunisha. Marehemu ilifikia hatua akitaka kujisikia na yeye kubadilishana mawazo, alikuwa anabadilishana na mawazo na vitoto vidogo wanakaa nyumba hiyo hapo. Lakini kumbe alikuwa na majamaa, alikuwa na marafiki. Tusionekane kwenye siku ambazo za mwisho ambaye mtu tunamsindikiza. Hapa hatuoni. Lakini angekuwa unakuja unamfariji. Unajua hivyo vifo wakati mwingine vinafarijiana. Unapomtembelea mtu kwenda kumuona, hata kama haumpi kitu, lakini ile kujitoa kwako yeye anajiona kama umempa thamani. Sisi tunaelewana jamani vizuri? Nimeamua kuwasema hayo kwa sababu kama sikusema mimi hakuna mtu atakayesema. Naomba tuelewane. Marehemu kama mngekuja kama mlivyokuja leo, hata ungekuwa wanakuja watano watano tu, hata kama alikuwa sio kifo chake Mungu alishampangia afe leo, lakini Mungu angemvuta hata kidogo. Lakini upweke unaleta mawazo. Upweke ni ugonjwa, upweke unaua. Kwa hiyo wakati mwingine tuna dhambi za kuzilipa, tuna dhambi. Maneno haya myachukue na muishi nayo. Mtakuwa mna kipande cha kusema kwa Mungu wenu. Haiwezekani. Yaani haiwezekani na haingii akilini. Hata ile gari la kutoa hapa marehemu kumpeleka hospitali, alitoa bwana huyo hapa anaitwa Amili Kupaza. Wapi? Amili kwa wapi Shamili? Sogea tu hapa. Maana tuseme kwa mifano iliyo hai, tujifundishe. Yaani huyu bwana kwa kinafasi yake, na mimi namshukuru kama ni mwananchi wangu, lakini namsema kama ni mtu mwema. Na wema tuambizane hapa hapa. Gari ya kutoa maiti hapa nilimpigia simu mimi baada ya kuona mambo hapa yamekuwa magumu. Tukamwambia tunaomba gari tupelekee tukamhifadhi ndugu yetu, na akatoa gari yake. Akasema tu mwenyekiti, kwa heshima yako basi changia mafuta. Nenda kakae ndugu yangu, Mungu akubariki sana. Hiyo ni mifano hai. Hakuoji hela wala hakuoji nini. Huyu si msanii. Msanii sinaonekana ni mtu ambaye kidogo ana uwezo jamani. Lakini hakuoji hela, alioji heshima yangu. Na nilivyomwambia ndio wajibu wangu. Na kuyasema hayo sio kama nawasimanga. Nazungumza maneno haya mjifundishe kuishi na jamii, kuishi na nyinyi kama nyinyi kama timu, msibaguane. Sio hawa wana level fulani basi mkawapenda, hawa hawana level fulani msipendane, haiwezekani. Sitosema sana kwa sababu hapa mezani sijawekewa maji, lakini ningekuwa nimewekewa chupa ya maji kwa sababu nakaukiwa, ningewekewa chupa ya maji ningezungumza vya kutosha. Ni walai, ni waombe Maji lete, lete, lete maji, lete maji. Hata gari inapoishia mafuta zinaingia sheli. Asante sana mamangu, Mungu akubariki sana kwa kunipa maji. Kwa hiyo niishie kusema nataka maisha yetu yakawe yetu kweli kweli. Yaani ukiulizwa hii ni chupa ya Pepsi, iseme kwa hiyo ni Pepsi. Hawa wamekuja hapa, wananchi wangu wamekuja hapa, yaani wangekuwa ni wananchi wengine, hata vile nilivyokuwa nikiwaamrisha watoe, wasingetoa. Kwa sababu wanawaona wasanii wako smart, wanaona wasanii simu 77, alafu naenda kumfuata na mwambia changia chakula. Hivi inawezekana kweli hiyo? Haiwezekani. Lakini kwa sababu wanaishi kwa uhalisia na hawambagui mtu, wametoa. Tumekula jamani, hatujakula? Basi kile ni kidogo ambacho mama yule mtakatifu alikitoa kwa ajili ya Mungu, kikaja kikawa kikubwa. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana.
Pia tunamshukuru mwenyekiti pamoja na uongozi wake kwa ushirikiano wao waliotuonyesha toka siku ya kwanza tumefika katika eneo hili mpaka sasa tuko na amani, hakuna aliyezuliwa wala hakuna aliyezulika. Hongera sana uongozi wa eneo hili. Lakini pia tunapenda kuvishukuru vyama vyote mbalimbali vya tasnia, lakini pia nisingekuwa mchoyo wa fadhila kuwataja wachache sana. Kwanza dada Lati, dada aliotoka kuongea hapo, kwa kweli tumpigie makofi makubwa sana. Huyu dada mimi ndo mara yangu ya kwanza kuonana naye jana, na Kupa ndio alinikutanisha na dada Lati tukiwa sambamba na kina Niva na wengine na kina Tini White na chama chake. Makofi kwake jamani, kwa ndugu zetu wa mkoa wa Pwani. Vile vile waandishi wa habari, kiukweli waandishi wa habari wamefanya msiba huu uwe mkubwa na watu waweze kutambua. Jamani, tuwashukuru waandishi wa habari, ndugu zetu wa Global, ndugu zetu wa Miradi Hayo, ndugu zetu wa Wasafi TV, ndugu zetu wa Clouds na media nyingine mbalimbali. Makofi kwao jamani. Lakini pia tungependa kumshukuru dada yetu Ramata, dada Lamata Village. Lamata tuliwapigia wasanii wengi simu, lakini Lamata alipopigiwa simu akatuma hela pale pale shilingi 300,000 bila kuuliza maswali wala kuuliza chochote. Makofi kwake. Lakini pia napenda kuwashukuru wasanii wote wa Tanzania Comedian. Jipigieni makofi kwa wingi sana kwa nguvu mlioionyesha, na pia kwa familia kwa kuweza kutuamini sisi chama cha wachekeshaji kutukabidhi jukumu hili mpaka tumefikia hapa. Narekebisha kidogo, mwenyekiti kuna kitu alikiongea labda kidogo aligafirika. Labda niwajulishe watu wote, msiba huu mpaka tunafikia hapa familia haijahusika, tumehusika ni chama cha wachekeshaji. Tuliwaambia familia msifanye chochote, nyinyi tulieni, shughuli ni yetu, Eliki ni wetu. Makofi kwa Tanzania Comedian. Jeneza tumenunua sisi wachekeshaji, maturubai yameletwa na sisi wasanii, tumekula kwa nguvu za wasanii pamoja na uongozi mwingine pamoja na wote. Makofi kwanza kwenu. Kwa kweli mmeonyesha kitu kimoja cha thamani sana. Mmefanya hata tukiondoka hapa kuna vijana watatamani nao waje kuwa wasanii kwa umoja tulioonyesha. Kuna wengi hawajaonana na Eriki, lakini leo wamekuja kujitoa. Na Eliki alikuwa anajitoa sana kwa watu. Ile tatizo moja, Eliki huwezi kumtambua mpaka avae kofia, abane nywele na kuvaa miwani, lakini alihusika sehemu nyingi, ila watu hawajamuona Eliki. Sobogani Zabloni, namalizia kauli yako kumwaga mzee wa
Hivyo hivyo, endelea.
Kwa kweli sina cha kuongea, na pia tunahakikishia familia wachekeshaji tutawasafirisha kutoka hapa mpaka Mwanza na kurudi. Sisi ndio Tanzania Comedian, chama cha wachekeshaji. Hatuna hela ila tuna nguvu wa kufanya chochote. Asante sana.
Asante sana.
Poleni sana wafiwa. Mimi hapa mbele yenu ni mamake na kidogo. Yaani mimi Huu msiba umeniuma sana na nimefarijika kwa baadhi ya wasanii nilikuwa nao bega kwa bega mpaka nakuja hapa tulipo. Marehemu alikuja nyumbani kwangu mwaka jana na nimeishi naye mwaka mzima nyumbani kwangu kwa raha, furaha na matatizo. Sikuwa mbinafsi na yeye nashukuru Mungu hakuwa mbinafsi kwangu na familia. Marehemu alikuja kuchukuliwa na ndugu zake baada ya kujua kama ndugu yao yupo kwangu anaumwa. Na mimi niko hapa mbele yenu nawashukuru sana baadhi ya wasanii akiwepo Yoso, na kuomba Yoso, namshukuru kidogo, namshukuru Mama Ezaki, Malingo Saba, Gondo na kuna dada mmoja hivi. Naombeni waonyeshe, hao ndio ilikuwa timu yangu ya kusaidiana na marehemu kwenda hospitalini usiku, mchana, muda wowote ule nilikuwa nao sambamba.
Naomba watu waone. Naomba mpite tu mbele watu waone jamani, kwa moyo. Usipompongeza mtu akiwa mzima usisubiri mpaka afe.
Yoso, Malingo Saba, nakuomba wewe ndio ulikuwa mstari wa mbele.
Maringo saba yuko wapi? Jamani, huyu anaitwa Ringo. Kuna Maringo saba alafu kuna Ringo Macintosh. Sasa mama, ni Ringo au Maringo saba?
Malingo Saba.
Haya, Maringo saba, ile ni Ringo Macintosh.
Hata Ringo naye nilikuwa naye.
Haya, na Ringo naye kumbe yumo kwenye listi. Haya, karibu basi. Haraka haraka kidogo.
Basi hii ndio timu yangu ambaye nilikuwa bega kwa bega usiku na mchana kumchukua mgonjwa nyumbani, kumpeleka hospitalini, sindano, kila kitu. Na Tozi wa Mbagala.
Jamani, natozi wa Mbagala.
Hawa ndio kampani yangu na nawashukuru sana. Mmoja wapo akiwa Chele ndio alikuwa naye sambamba kwa hali na mali, anywe dawa asinywe dawa, makofi vibao anampiga, lazima anywe dawa, manake marehemu alikuwa msumbufu wa kunywa dawa. Kwa hiyo ndugu zangu wasanii, mimi ni mama yenu. Mimi kuna baadhi ya wasanii wengi sana hapo wananifahamu na nao pamoja. Mimi sina la ziada, na watakia safari njema. Ningeambiwa toka mapema ningejiandaa na mimi ningemsafirisha mwanangu mpaka nashukuru sana. Hii ndio timu yangu, na siku nyingine nikiona mama yenu nauguliwa na naombeni mnikimbilie kama mlivyonikimbilia. Asanteni sana. Kwa jina naitwa Mrs. Lukui, mimi ni Mngoni, hawa ni watani zangu. Mimi ni mtani mmoja mzuri sana, lakini leo kimeniuma, kimenifikisha rohoni. Asanteni.
Ngoja kidogo, subiri kidogo. Yule ambaye ni mmoja wa grupu hili aje, naomba nimkaribishe. Lakini pia kwa niaba ya grupu, mama amezungumza, lakini tusiwanyime hata mmoja aseme neno kwa niaba ya grupu zima hili baada ya mama. Ila huyu bwana ndio mama yake huyu bwana. Haya kajamaa ndio bi mkubwa, bi mkubwa akamruhusu jamaa afanye sanaa na maisha yanakwenda. Gondo, chukua mic yako. Hawezi kuongea, ataongea Kisambaa.
Shaanza kunichamba tayari. Siwezi kuongea mimi, sina mdomo hapa. Naomba niwashukuru Watanzania wote kwa kuweza kuhudhuria katika msiba huu. Sina mengi ya kusema, tunawashukuru sana kwa sababu bado safari ni ndefu, bado hatujampumzisha mwenzetu, tunahitaji kwenda kupumzisha. Basi tukifika na kumaliza zoezi hili tutashukuru wengine zaidi na zaidi. Hatuna mengi ya kusema kwa sababu bado safari inaendelea. Asante sana.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa William Lukuvi, mtoto wa Mama Stamili. Kwa jina la sanaa ama la kutafutia chakula wananiita Kidogo Zezilo. Mimi sina mengi ya kusema. Marehemu niliishi naye vizuri na nilifanya naye kazi vizuri. Tuligombana ama tulipishana Kiswahili pale tulipokuwa nje ya makubaliano yetu, lakini sikuwahi kugombana naye kwa makusudi Na yeye hakuwahi kugombana na mimi kwa makusudi. Pia namshukuru baba yangu Clarence Lukuwi kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa ananihamasisha sana kunitoa nilipo nirudi nyumbani kwa ajili ya kumwangalia Eric. Na pia namshukuru Yoso, namshukuru Lingo, namshukuru Tozo Mbagala, nawashukuru wasanii wote, nawashukuru akina H Baba, akina Juli Taxi, pia namshukuru Chele pamoja na Dax MC na wasanii wote waliokuwepo hapa, ndugu jamaa na marafiki, na pia walioko Mwanza. Sisi tunakuja, tunaomba mtupokee. Penye makosa sisi ni binadamu, tusameane.
Bwana Yesu asifiwe. Asante. Amemaliza. Fupi tamu. Asante sana. Basi nimkaribishe mwenyekiti ili tuhitimishe zoezi letu. Mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam TDFA, japo ana vyeo vingi huyu bwana mkubwa. Aje tu, asiyeweza abaki huko huko, isije kaleta shida zaidi.
Usiache kusubscribe E24 Online TV.